Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Huu ni wakati wetu wa vipindi vya unajimu wa nyota na masomo mbalimbali ya kuweza kumrudisha mpenzi. Siku ya leo nataka kufundisha somo moja la kumrudisha mpenzi wako kwa kutumia mayai 7. Mayai ya kuku wa kienyeji, sio mayai wa kuku wa kisasa, hapana. Karibuni katika somo hili la unajimu wa nyota, na siku ya leo ni jinsi ya kumrudisha mpenzi wako kwa kutumia mayai 7. Chukua mayai 7 ya kuku wa kienyeji, yaoshe vizuri. Hakikisha umeyakausha vizuri na kitambaa safi. Tengeneza wino wa hina au loweka hina, halafu chuja ule wino wa hina, yani ile hina tunayopaka kwenye vidole, ichuje hina hiyo. Na ukishaichuja ile hina iweke kwenye chombo kisafi. Andaa wino wako huo katika chombo kisafi. Ukishafanya hivyo, hakikisha unaandaa kijiti cha kuandikia, kiwe cha mzizi wa mbaazi uliotimiza mwaka mmoja. Kwa hiyo hapo kuna kazi kidogo. Hakikisha kwa mtu ambaye ni mkulima anajua kabisa hii mibaazi yangu hivi sasa ina mwaka mmoja. Kwa hiyo mzizi wa mbaazi utaufanya ndo kalamu yako ya kuandikia. Kwa hiyo mzizi wa mbaazi uliotimiza mwaka mmoja au mzizi wa mwegea ulioanza kuzaa. Hakikisha peni hizo utaziandaa na utakuwa unaziandikia masuala ya kuwarudisha wapenzi. Na uwe wakati huo ukiandaa mambo yako, kumbuka kama kawaida yetu uwe ni utawala wa mapenzi na si muda wote. Chukua mayai yako 7 haya uyaandike ndani ya dakika 5 au 8 zilizo ndani ya utawala wa mapenzi. Chukua kijiti kimojawapo kati ya hivyo nilivyokuelezea, yani kijiti cha mbaazi au kijiti cha mwegea, kwa maelekezo niliyokupa. Anza kuchovya katika wino wako mzito wa hina na anza kuandika majina ya muhusika unayetaka kumrudisha, yani mpenzi wako unayetaka kumrudisha. Ukishamaliza kuyaandika majina ya yule unayemrudisha na majina yako, hakikisha unaweka moto, unaweka moto kidogo wa mkaa, yani moto kidogo, sio mwingi, unawasha moto wako wa mkaa. Chukua wavu wako wa kuchomea mahindi. Wakati huo uwe ni utawala wa Zuhura. Na ukishafanya hivyo, angalia mwelekeo wa mpenzi unayetaka kumrudisha, utakaa kama ni kaskazini, mashariki, kusini au magharibi. Ukishafanya zoezi lako hilo, utachukua mayai yako kwa manuizo kwenye mikono yako. Ukishanuia, utaweka yale mayai yako pale mpaka mayai hayo yatakapopasuka kwa pamoja. Na kama huwezi kufanya zoezi hili kwa kuyaunguza mayai yote kwa siku moja katika utawala huu, utachukua yai moja kwa kila siku mpaka ufikishe siku 7. Hakikisha uyahifadhi mayai yako sehemu nzuri yasivunjike, ili uweze kuunguza yai moja moja, japo ni kazi kubwa. Na utakapomaliza kuyaunguza yale mayai yako yatakapopasuka, unaweza ukatengeneza ukayasagasaga, na ukishamaliza kuyasagasaga unaweza ukaenda kuyatupa sehemu ambayo ni ya maji ambayo yametulia. Mimi ni Mnajimu Kuluthum niliyekuwa nikifundisha njia ya kuweza kumrejesha mpenzi wako kwa kutumia mayai 7 ya kuku wa kienyeji kwa matatizo mbalimbali, na ukishindwa kufanya zoezi hili utafika ofisini kwetu kwa ajili ya maelekezo zaidi. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum.